Mchezaji Ousmane Dembélé amepata tuzo ya heshima ya Onze d'Or 2025. Tuzo hii inatolewa na gazeti la Ufaransa la Onze Mondial na inategemea kura za wasomaji wao. Dembélé alishinda kwa asilimia 32.5 ya kura, akimshinda Lamine Yamal wa Barcelona asilimia 30. Hii ni baada ya msimu mzuri sana wa 2024-2025 ambapo alifunga magoli 35 na kutoa assist 16 katika mechi 53 na kushinda tuzo nyingi kama mchezaji bora wa Ligue 1 na Ligue des Champions. Tuzo hii ina historia nzuri na washindi wake wa zamani ni wachezaji kama Lionel Messi, Zinedine Zidane na Diego Maradona. Kuhusu Ballon d'Or 2025, haijateuliwa bado. Tuzo hiyo itatangazwa tarehe 22 Septemba 2025 huko Paris, na Dembélé ni mmoja wanaotarajiwa sana kushinda baada ya msimu huo, lakini kura zimefungwa na hakuna matokeo rasmi. Kura za wataalamu wa kimataifa 100 zimekoma na Dembélé anashindana na wachezaji kama Yamal na wenzake wa PSG kama Achraf Hakimi na Kylian Mbappe wa Real Madrid. Tuzo ya Onze d'Or ni tuzo ya kifahari inayotolewa na gazeti la Ufaransa la Onze Mondial ambalo limekuwa likichapishwa mwaka 1976. Tuzo hii inalenga kuongeza heshima kwa wachezaji wa mpira wa miguu na wachezaji bora wa dunia kwa mujibu wa maoni ya wasomaji wa gazeti hili. Tuzo hiyo inajulikana kwa jina lake la Kifaransa, Onze d'Or, ambalo linamaanisha tuzo ya dhahabu ya 11, ikirejelea wachezaji 11 wa timu ya mpira wa miguu. Ni moja ya tuzo za kihistoria na za heshima katika ulimwengu wa soka, ingawa sio maarufu kama Ballon d'Or ambayo inatolewa na France Football. Asili ya tuzo ya Onze d'Or ilianzishwa mwaka 1976 na gazeti la Onze Mondial ambalo lilianza kuchapishwa mwaka 1975. Lengo wake lilikuwa ni kumpa mchezaji bora wa mwaka tuzo kulingana na maoni ya umma, wasomaji, badala ya wataalamu pekee. Mchezaji wa kwanza kushinda tuzo hii alikuwa Johan Cruyff mwaka 1976, akifuatiwa na wachezaji wakubwa kama Michel Platini, Diego Maradona, Zinedine Zidane na Lionel Messi. Umaarufu wa tuzo ilipata umaarufu mkubwa hasa miaka 1980 na 1990, lakini ilipungua kidogo baada ya miaka 2000 kwa sababu ya ushindani na Ballon d'Or. Hivyo hata ina heshima kubwa hasa Ufaransa. Tuzo ya Onze d'Or inategemea kura za wasomaji wa gazeti la Onze Mondial, tofauti na Ballon d'Or ambayo inategemea kura za wataalamu wa soka, wanahabari wa kimataifa. Wasomaji huchagua mchezaji wao bora wa mwaka kulingana na maonyesho yao katika ligi za klabu kama Ligue 1, La Liga, Premier League na michuano ya kimataifa kama UEFA Champions League au Kombe la Dunia. Mfumo wa kupiga kura ni wa wazi na wasomaji wengi huwa ni wafuasi wa soka ambao wana shauku kubwa na mchezo huo. Hivyo maoni yao yanaweza kuathiriwa na umaarufu wa mchezaji au maonyesho yao ya kipekee. Sababu za Dembélé kushinda ni pamoja na ufanisi wa magoli. Dembélé alionyesha uwezo wa kipekee wa kufunga magoli na kusaidia wenzake hasa katika mechi za kimataifa na Ligue 1. Pia umaarufu kama mchezaji wa Ufaransa na PSG, alipata umaarufu mkubwa miongoni mwa wasomaji wa Onze Mondial ambao wengi wao ni Wafaransa. Mwisho, mchango wa timu. Alisaidia PSG kushinda tuzo nyingi kama Ligue 1 na michuano ya kimataifa. Ushindi wa Dembélé katika Onze d'Or 2025 unaashiria hatua muhimu katika karia yake. Baada ya changamoto za majerahi na ukosefu wa mawali katika karia yake, hasa akiwa Barcelona, msimu wa 2024-2025 umemudu nafasi kati ya wachezaji bora wa dunia. Tuzo hii inaongeza nafasi yake ya kushinda Ballon d'Or, hasa kwa sababu ameonyesha uwezo wa kipekee katika klabu yake na timu yake ya taifa ya Ufaransa.